BMG PamojaDaima.
Chama cha waendesha pikipiki mkoani Mwanza kimeomba vituo vya maegesho vilivyoainishwa jijini Mwanza viwekewe vibao vya utambulisho ili kuondoa kero ya vituo hivyo kutumika katika matumizi yasiyo sahihi. Mwenyekiti wa chama hicho Makoye Kayanda ameyasema hayo wakati akizungumzia uhalali wa waendesha bodaboda pamoja na pikipiki za mizigo zenye magurudumu matatu kusajiliwa na kulipa ushuru pamoja na kodi.
Tutekeleze wajibu wetu. Bodaboda wanatekeleza wajibu wao, walitekeleza wajibu wao, walitoa ushirikiano sana kwenye kubainisha vituo hivi. Kwa kweli niwapongeze sana waendesha pikipiki wetu wa halmashauri ya wilaya ya jiji la Mwanza. Ni watu waelewa, wasikivu, na wanapotakiwa kufanya hivi wanafanya inavyotakiwa. Lakini tusifanye kwa kumfurahisha mtu wakati sisi tunaumia. Mpaka sasa hivi baadhi vituo vimebainishwa vyote kabisa, hakuna kituo ambacho hakijabainishwa. Tatizo lililopo ni vituo kutokuwekewa alama za vitambulisho. Kwa mfano sasa hivi sisi tumepaki hapa, utashangaa mtu analeta gari yake anapaki hapa. Sasa akishapaki gari, mwenye nguvu anapishwa, sisi wadogo tunapisha, manake tunakuwa tunakoswa haki yetu. Tunalipa kodi, yani ushuru wa parking, tunalipa kodi ya serikali, inaonekana sisi kama hatuna maana.
Kauli hii inakuja wakati ambao mkuu wa wilaya Nyamagana mkoani Mwanza Marry Tesha ametoa siku 30 hadi kufikia Aprili 20 mwaka huu wasafirishaji bubu wa abiria na mizigo wakiwemo wa taksi, gari ndogo za mizigo maarufu kama Kirikuu, bodaboda pamoja na pikipiki za magurudumu matatu kuhakikisha wanasajiliwa.
Wenye taksi bubu, wenye magari ya Kirikuu wanabeba mizigo, wenye toyo za kubeba mizigo, lakini pia wale bodaboda wote ambao hawajapata leseni na bajaji wahakikishe tarehe 20 mwezi wa 4 wamekamilisha. Baada ya hapo watachukuliwa hatua za kisheria.
Selemba Angelo ambaye ni mmoja wa waendesha taksi jijini Mwanza anasema wako tayari kusajiliwa kwa ajili ya kulipa ushuru pamoja na kodi, hivyo wanaomba kuboreshewa mazingira ya kufanyia biashara.
Sisi madereva au wafanyabiashara wa teksi hatukaidi wala hatukatai kulipa kodi za serikali, bali tunachoomba kwa serikali yetu ni namna gani ituwezeshe kutuwekea zile kodi ambazo ni zinaweza kuwa ni rahisi, ambazo zinaweza kutusaidia sisi kwa ajili kwa kulipa kodi. Kwa mfano, tunapokuwa tunatozwa kodi nyingi zinakuwa ni ngumu na inawia vigumu watu kulipa kodi zile, zinafanya watu wanashindwa kulipa na wanaenda kuweka, zinakuwa na tax cables, nani tax bubu zinakuwa nyingi sana.
Mariam Masabu ni mwanasheria wa jiji la Mwanza. Hapa anaeleza ni sheria gani inahimiza usafirishaji wa abiria pamoja na mizigo kusajiliwa kabla ya kuanza kufanya kazi.
Sheria ndogo inayozungumzia masuala ya teksi na usajili wake ni sheria namba 314 ya mwaka 2010, hasa kifungu cha 9 cha sheria ndogo hiyo ndio kinachoeleza kwamba teksi lazima ziwe nyeupe, ziwe na mstari mwekundu uliopita kwa mlalo, na pia teksi hizo ziwe na namba za usajili ubavuni ni kila teksi.
Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG PamojaDaima.